Yes, falia tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Niko hapa brother Dominic Salamba, lakini kubwa zaidi tutakwenda kutazama namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanalitengeneza jeshi kweli ambalo litapambana kwenye mashindano kadha wa kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa. Mengi na mazuri utakwenda kuyasikia, lakini kubwa zaidi bwana, kunani Feisal Salum Feitoto na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mapema tu Dominic Salamba aliripoti kwenye Instagram yake ya kwamba dirisha dogo sio mbali. Unaelewa vizuri, dirisha dogo sio mbali. Sasa tunataka kufahamu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia wapi na mchezaji Feisal Salum Feitoto. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, huku kuendelea kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala tabu yoyote, ambayo anapewa nguvu kubwa mno na Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana wanasafirisha mara tatu kwa wiki, lakini kama itoshi bwana, mzigo wako utafika kwa wakati siku 3, 4 mpaka siku 5, na gharama zao ni nafuu. Fanya maamuzi sasa ili uweze kufurahia kilicho bora mno. Dominic Salamba bro, vizuri?
Namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Mambo vizuri? Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, tuna uzima.
Ndio. Mapema sana kwenye Instagram yako uliandika andiko lako la Januari sio mbali, alafu kaeka picha ya Feisal Salum Feitoto akiwa amevaa jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kikachelo kwa upande wako zimekaje bwana Fabrizio wa Bongo?
Kwanza kama kawaida mimi ni Fabrizio wa Afrika. Wa Bongo yupo, wa Bongo yupo.
Ala.
Kuna kijana wangu yuko wa Bongo, lakini mimi ni wa Afrika.
Ndio. Fabrizio wa Afrika.
Yaani mataifa yote ya Afrika. Ndio mimi. Kwa hiyo no matter wanapenda au hawapendi, ndio kweli. Na kimsingi huwa nikiandika nakuwa naandika, yani sio na labda nakaa na kurupuka, no.
Ndio. Yeah.
Kimsingi nisha kuripoti huko nyuma kwamba Feisal alikuwa anahitajika na timu nyingi za ndani na timu za nje ya nchi.
Okay. Yeah.
Tulisha kusudiaga ya Wydad, tukasikia Mamelodi ni kwa walikuwa na wanamtaka, lakini pia Azam mwenyewe wanatamani kuhakikisha kwamba anaendelea kubakia kwenye timu yao kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mvuto wa kipekee hata kibiashara, lakini na mashabiki wengi, na ubora alionao bado hajawahi kuyumba.
Yeah.
Akiwa Yanga amekuja kwao, ana mchango mkubwa na ni kipaji kikubwa ambacho kina manufaa makubwa sio tu kwa Azam, hata kwa national team kwa maana ya Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo na wenyewe wakatamani basi waweze kumuongezea ule muda ambao wako naye ili mkataba wake kuendelea kuwa muda mrefu zaidi na kuweza kujihakikishia.
Yeah.
Lakini pia Yanga nao wakaanza kutengeneza mazingira ya kuwa naye karibu, ya kumuhitaji, kwa sababu hakuna timu ambayo isingetamani kuweza kuwa na Feisal Salum kutokana na kile ambacho anakionyesha.
Yes.
Na ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu bora kwa sababu ambazo natamani kwamba mchezaji yote aliye bora basi aweze kuchezea kwenye timu yao ili waweze kukusanya nyota wale wote.
Anakionyesha, okay. Very sure.
Unaweza ukasamani kama ile Real Madrid ya kipindi kile ambayo ilikuwa imechukua nyota wengi sana wa dunia. Lakini Simba nao tunafahamu katika miaka karibuni hawako katika mazingira mazuri, wamefanya sajili nyingi ambazo hazikuwa bora na hazikuwapatia mafanikio ya kuweza kuchukua mataji.
Yes.
Msimu huu wakaona hapana, wamekuja na nguvu kubwa, wamejaribu kuchukua nyota wengi ambao ni talent, kwa maana kwamba ni vipaji vikubwa. Ukiwaangalia watu ambao wako nao saizi, watu kama kina Mukwala wamechukua, kina Mutale hao, na wamechukua watu kama kina Debra na wengine wengi ambao wako nao, golikipa wao Kamara.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo wanatamani baada ya msimu mmoja, misimu miwili warudi kwenye zama ambazo walikuwa nazo. Na juzi tumeweza kuona hapa wanakwenda kumuongeza Mpanzu, habari ambayo tulisharipoti huko nyuma kabla hata hajakwenda Belgiji tuliripoti.
Yes. Yeah.
Na kwa nini ilishindikanika tulizungumza pia kwamba kwa nini ilishindikanika, lakini bado alikuwa na mazingira ya mahusiano na Simba, ameshindwa, amerudi, amejiunga. Kwa hiyo wakaona kwamba eneo la kiungo mshambuliaji lazima waongeze mtu ambaye atakwenda kuongeza kitu pale, ili wale wakina Mukwala na Mutale na wakina Teba waweze kufanikisha kuweza kuscore.
Ndio.
Ndipo yakaanza mazungumzo ambayo yalianza muda mrefu pindi tu ambako Yanga walikubali kumwachia Azam, ndio ukawa mlango wa Simba kuanza kumfuatilia Feisal Salum, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kuweza kumtoa kutokea Yanga, na ana miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anafanya Yanga wasite kuwauzia Azam ilikuwa ni hilo pia, wakijua kwamba unapompeleka mchezaji Azam inakuwa ni kama vile unafungua mlango kuelekea wapi?
Feisal Salum, okay. Simba, okay.
Simba. Ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza kichwa na wakapambana.
Yeah.
Kuna baadhi ya terms waliziweka kwenye mikataba kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda lile jambo lisiweze kutokea kwa kipindi hiki. Lakini Simba wakaendelea wakachungulia mkataba, na palikuwa pana mawasiliano ya karibu ambayo yakiwa yanaendelea kati ya mchezaji pamoja na mawakala, lakini na viongozi kadhaa wa Simba ambao siwezi kuwataja, lakini pia na viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Simba wakawa wako serious kwa sababu Yanga wanaingia wanatoka kutokana wakiangalia kikosi ambacho wako nacho, nyota walionao pale ndani. Kwa hiyo uhitaji wao hauwezi ukawa sawa na uhitaji wa Simba ambao kimsingi kweli wana mahitaji makubwa.
Wa Simba, yes.
Yaani kama ungesema uchukue uhalisia wapi aende kwa maana ya uhitaji, obviously lazima aende Simba kutokana na nafasi kubwa ya kuweza kucheza kwa upande wa Simba ni kubwa kuliko upande wa Yanga. Ingawa na kwenye Yanga bado anaweza kutokana na mchezaji ambaye tayari ana experience, mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ya kama mazungumzo makubwa kuweza kuzungumza baadhi ya terms, lakini huku pia na Azam nao wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo mpaka na posti vile, manake ilikuwa ni kipindi ambacho sasa Simba wanataka kwenda kufanya kikao cha siri ambacho kikao hiko kitafanyika muda wote kuanzia siku ya leo hii, ili kuweza sasa kuzungumza kwa kina na kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuhakikisha kwamba dili hii inakwenda kukamilika Januari.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kipo na mazungumzo yanaendelea, na mchezaji mwenyewe yupo katika wakati ambao ni kama anatamani, kwa sababu kuna kitu ambacho anakikosa akiwa Azam.
Okay.
Tuongee ukweli, Fei ni mchezaji ambaye ametokea Yanga, anajua radha ya mashabiki wa hizi klabu, anajua faida ya kucheza hizi klabu ukiwa katika level yako ya umahiri wako, nini ambacho utakipata kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mashabiki.
Yes.
Ile hali kwa upande wa Azam inakosekana, ni sehemu ambayo ni tulivu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajua hizi Simba na Yanga, inapotokea chance ya kuweza kutokea kwenda Simba au Yanga akiwa yuko Azam au timu nyingine, inakuwa ni rahisi, kwa sababu wakati mwingine pesa sio kila kitu ya of course yeah.
Kila kitu, yes. Ndio, hiyo ni saga ya Faisal Salum Feitoto kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa ambazo umezipata kwa Dominic Salamba ni taarifa ambazo wanasimba wanazifurahia sana na wanamichezo wengi huenda ulishawahi kuzipata hizi taarifa, lakini taarifa za uhakika kabisa ni kweli klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria kutaka saini ya kijana kutoka Zanzibar Faisal Salum Feitoto. Mpaka wakati huu tunazungumza, Dominic Salamba, uhakika ni wa asilimia ngapi Faisal Salum labda kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ijapokuwa Yanga nao wanatajwa sana hapa kati? Ali Shabani Kamwe aliibuka na kusema kwamba Fei tusamehe, alafu alisema mengine yanazungumzika tu, watu wakahisi Yanga na wao wanaonesha nia kubwa sana ya kumrejesha kundini kijana wao.
Yaani kama unazungumzia bato kati ya Simba, Yanga na Azam, basi bato itakuwa ni Simba na Azam.
Yes. Okay.
Yaani when it comes mchezaji anatakiwa kutoka, wapi ataelekea ni Simba, sasa sio Yanga.
Okay.
Yaani hiyo ni obvious kwa maana kwamba kwa hiyo ugumu uliopo ni katika kufikia matakwa ya kimkataba ambayo na yeye anajaribu kuweza kuona namna bora kuweza kuyafikia na kuweza kushawishi, kwa sababu Azam bado kama nilivyozungumza, demand yao ni kuendelea kuwa nayo, na viongozi wa juu wa klabu hiyo wanatamani kumuona akibakia kwenye viwanja vya Chamazi ili kuendelea kutengeneza thamani ya timu yao, lakini pia na wenyewe kuweza kulinda thamani yao pia, kuona kwamba wanaweza kummaintain mchezaji bora ambaye timu nyingi zinamhitaji.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia na yeye ameshaamua, kwa sababu ameona kwamba binafsi kwamba kwenda Simba inaweza kuwa ni njia rahisi ya yeye kufikia mafanikio kuliko Azam.
Yes.
Huo ni ukweli, kutokana kwamba msimu unapoanza mataji yanawaniwa na Simba, yanawaniwa na Yanga.
Yeah.
Azam kwa mfano mpaka sasa tunavyozungumza ni kama hata kwenye mbio za ubingwa tayari kashajitoa. Ukiangalia mpaka sasa hizi kwa haraka haraka.
Yes.
Sasa mpaka sasa hizi unaluzi alama 9 ukiwa ndio tupo kwenye mechi labda mechi ya 6 7, maana yake sio dalili nzuri ya kwenda kwenye ubingwa. Kwa hiyo nafikiri yeye mpaka sasa asilimia kubwa ni kuelekea Simba, na kama nitatoa asilimia naweza kutoa kwamba asilimia 70 80, lakini kikwazo kitakuwa ni Azam wenyewe kuweza kuridhia, lakini kikwazo hakiwezi kuwa Yanga.
Very sure. Ndio. Bana, mambo hayo yanatoka tu kwa Fabrizio wa Afrika, Dominic mwana wa Salamba, juu ya Faisal Salum Feitoto kuhusishwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kufikia ya kwamba kuna asilimia kubwa sana ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumalizana na Faisal Salum Feitoto. Dirisha dogo, huenda Faisal Salum Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao watavaa jezi nyekundu na nyeupe na watakuwa wachezaji halali wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona, maana mambo bado mabichi kweli kweli, na kama chai ndio kwanza maji yamebandikwa, hata kuchemka hajaanza kuchemka. Je, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wataiwini vita nzito dhidi ya Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi? Ni swala la muda tu. Fabrizio wa Afrika amezungumza mengi na mazuri, lakini taarifa njema ni kutoka Bati Quality, ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo kijana wako. Nyuma ya kamera yuko Brian James, lakini Musa Mayemba ni miongoni mwa vijana bora sana hapa YouTube. Endelea pia kufuatilia peji yake kwa kufollow, kulike pamoja na kushare ili upate taarifa bora kutoka kwake. Highlights za michezo mbalimbali anakuwekea pale. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Tosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.